Karibu sana daima niwe. Bwana, napenda unishike, univute nisitengwe nawe. Naam, univute nisitengwe nawe. Jacob.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Kana napenda unishike, unilinde nisite.
Madhabahu huwa mahali pa rehema, msamaha na nguvu za Mungu. Mahali pa rehema, msamaha na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, tunaporejea madhabahuni tunarejea na jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, jina ambalo likisikika jeshi la shetani linakimbia, jina ambalo likitajwa magonjwa yanayeyuka, jina ambalo likitajwa kila aina ya nguvu za giza zinaachia, jina la Yesu. Wakati jina la Yesu linainuliwa madhabahuni, moto wa Mungu huwaka tena. Haleluya! Eliya alipomaliza kuomba katika mlima wa Karmel, alipojenga tena madhabahu, moto wa Bwana katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Moto ule uliwakilisha uwepo wa Mungu, uliwakilisha nguvu na kibali cha Mungu. Ambao tuko kwenye mfumo wa dini, tuko kwenye maombi, lakini hatuna moto. Kinacholeta moto ni jina lipitalo kila jina, jina la Yesu. Haleluya! Leo tunaombea madereva, madereva wa vyombo vya moto. Na wewe unajua ni dereva. Wakati Jacob anaendelea kuimba wimbo huu, tembea hapa. Madereva, madereva, huhitaji kujishauri. Madereva wa vyombo vya moto, tembea, tembea, tembea.
Karibu sana wewe, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu.
Wewe njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Madereva, tembea, tembea. Sasa nina neno kwa madereva. Madereva, muongozwe na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Walioko hapa mbele wanawakilisha maelfu na maelfu ya madereva walioko kule vituoni, madereva walioko mahali mbalimbali katika nchi hii, madereva wa maguta, madereva wa Madereva wa bodaboda, madereva wa daladala, madereva wa mabasi, malori ya mizigo, madereva wa vyombo vyote vya moto, madereva wanaoongoza meli, manahodha, marubani. Bwana awaongoze. Lakini pia ndugu zangu, epuka ugomvi wa barabarani usio wa lazima. Kumbuka umebeba maisha ya watu. Kujali maisha yako na maisha ya wengine, kujali watumiaji wengine wa barabara. Mtangulize Mungu mbele. Barabara ina mengi, na sio kila anayeendesha chombo barabarani. Yawezekana alikuwa na akili timamu jana, lakini leo akili imeyumba, afya ya akili. Kwa hiyo usimwendekeze mtu mnayekutana naye barabarani, hujui kinachomuongoza ni nini. Bwana awabariki, Bwana awatendee mema, Bwana awatendee ushindi. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, tunasimama hapa mbele kuwakilisha madereva wengi. Wengine ni madereva binafsi, wengine ni madereva wa magari ya kibiashara, lakini iwe ni magari binafsi ama vyombo vile vya umma vinavyobeba watu wengi na wananchi, Baba, ninawaweka mikononi mwako madereva leo. Watendee mema, watendee ushindi. Mikononi mwao maisha ya wengi yanawategemea. Wanapokuwa kwenye usukani, wanapokuwa wakiendesha vyombo, wakiongoza vyombo vya baharini, vya angani na nchi kavu, hawa madereva waongozwe na Roho wako, malaika zako wakiwatangulia kwenda na kurudi. Nchi hii mahali mahali kumesikika ajali mbalimbali, maisha ya watu yamepotea, vilema vya kudumu vimepatikana. Baba wa mbinguni, tunaomba epusha ajali. Bwana, epusha ajali katika taifa letu. Tupe umakini katika kutumia vyombo hivi vya moto. Tupe umakini katika kuongoza vyombo vinavyobeba abiria, hata vile vinavyotubeba sisi wenyewe. Bwana, neema yako iongozane na hawa wapendwa. Lakini hatusahau wagonjwa leo tena tunawaleta. Kila siku tumekuwa tukiombea wagonjwa, wengine wako hospitali, wengine wako nyumbani, wengine wako mahututi kabisa. Lakini Bwana, tunachotambua, madaktari kazi yao ni kutibu, ila wewe ndiye mponyaji mkuu, wewe ndiye tabibu mkuu. Bwana, yeyote anayefungamana na maombi kutokea madhabahuni hapa hapa katika Tumaini Lenye Baraka, tunaomba uponyaji. Wewe neno lako linasema hutuma neno lako na kuwaponya wote. Kutokea hapa Njombe, neno lako litumwe mamia na mamilioni ya maili, mamia na mamilioni ya kilometers, ili watu wafikiwe na uponyaji wako. Bwana, neema yako na ituongoze katika vipindi vinavyofuata. Baraka zako ziandamane na kila mmoja anayefuatilia, katika jina la Kristo Yesu, Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Bwana awabariki sana madereva. Ninawatakia baraka za Bwana na neema za Bwana ziwe pamoja nanyi. Mnaweza kurudi. Mnaweza kurudi mpendwa mtazamaji na unayenisikiliza.